Pale unapoitazamia runinga KTN, hujambo? Natumai umekuwa na siku njema. Karibu sana kwa taarifa zetu za KTN leo. Naitwa Mary Kilobi.
Ikiwa ni tarehe 23 jioni hii ya Alhamisi mwezi wa Mei 2013. Hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN leo. Kumbuka mtazamaji, jana tulikuarifu kwamba tutakuwa tunaendelea kuichambua ripoti ya TJRC ambayo ilitolewa hapo juzi. Hii leo pia tunazidi kudidimia ndani na kukuonyesha yale baadhi ya maovu tu ambayo yaliweza kunakiliwa kwenye ripoti hiyo.
Naam, lakini kabla hayo yote tupate taarifa kuu ambazo tumekuandalia jioni ya leo.
And today's reaction by those who have been adversely mentioned. Of course, the TJRC will take this on board, but if they do that, who knows where that report will go. It will depend on the courts and on the evidence that they bring forward.
Mwenyekiti wa tume ya TJRC Balozi Bethuel Kiplagat ndiye anakuwa kwanza kupigilia msumari wa moto ripoti ambayo aliitoa hapo juzi, ambayo inawataja mibabe wenye ushawishi mkuu kwa kuhusika na maovu ya kijamii humu nchini. Swali sasa ni je, kama mwenyekiti hana imani nayo, ndiyo ishara ya ripoti hiyo kuwa haiendi popote? Mwandani mkuu wa naibu wa rais William Ruto na ambaye alipaaza tarumbeta ya chama cha URP eneo la Pwani, Kazungu Kambi, sasa ameteuliwa kuwa waziri wa leba na huduma za kijamii, huku Joseph Ole Lenku akiteuliwa kuwa waziri wa usalama. Orodha ya mawaziri 18 ya Rais Kenyatta sasa imekamilika. Sasa wale wenye tabia ya kunakili kiharamu kanda za video au taarifa za makala mbalimbali, chuma chao kimotoni. Msako huu wa bodi ya hati miliki katika maduka kadhaa hapa jijini Nairobi ulikuwa kusaka nakala gushi za Jicho Pevu, makala maarufu ya KTN Leo, nakala ambazo huchapishwa kwa bei ya kutupa madukani humu. Watuhumiwa kadhaa sasa wako ndani na watafikishwa mahakamani hivi karibuni. Wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka. Lakini msongamano huu wa magari huko Mariakani katikati ya Voi na Mombasa ndio ulikuwa sababu ya msongamano mwingine hapa Mlolongo katikati ya barabara kuu ya Nairobi Mombasa. Kwa saa kadhaa hivi ndivyo mambo yalivyokuwa, ingawa jioni hii kumepatikana afueni, barabara imefunguka. Na kama ada basi, kila siku ya Jumatano makala ya afya yako hukupambia KTN Leo, na leo sio tofauti. Tunaangazia ugonjwa wa fistula, na hasa kutokana na kwamba leo ulimwengu unaadhimisha siku ya fistula.
Imegonga ndipo sipo ni ripoti ya Tume ya Ukweli, Haki na Maridhiano. Sasa hatima yake inaelea kama wengi walivyoikosoa. Pigo kubwa sasa ni kwamba anaitilia walakin si wa mbali, bali ni mwenyekiti wake Balozi Bethuel Kiplagat.
Balozi Bethuel Kiplagat ametajwa kuwa achunguzwe kuhusiana na mauaji ya halaiki ya watu katika jamii ya Wagala huko Wajir huko, na vile vile kuhusu kifo cha aliyekuwa waziri wa nchi za nje marehemu Robert Ouko. Kama mwenyekiti anaitilia walakin.
Je, ndio ishara ripoti hii imo matatani? Frank Otieno anakunjua jamvi la KTN leo na taarifa hiyo na ripoti ya TJRC kuwa mashakani.
I don't see anybody of my age here.
Ishara ya kwamba ripoti ya TJRC imo mashakani haikuanzia mbali, imeanza na mwenyekiti wake Balozi Bethuel Kiplagat ambaye kwa sasa jina lake limenata kwenye vichwa vya habari. Alikuwa na uchungu wa kueleza wanahabari hii leo kwamba jina lake kujumuishwa kwenye ripoti ya tume anayoisimamia kama mwenyekiti TJRC haitoweza kumbabaisha kwenye shughuli zake. Kiplagat anasema ripoti hiyo haiwezi kukosa dosari licha ya kwamba alishiriki kwenye kuiunda. Ni tamko linalokuja wakati imeshabainika kwamba makamishna wawili hawakutia sahihi kwenye ripoti hiyo kabla ya kutolewa kwake.
Every report, you have your strengths, you have weaknesses here and there. Naturally, any report.
Anasema licha ya kwamba ripoti hiyo imependekeza kushtakiwa kwa baadhi ya watu waliotajwa kwa kiwango cha juu, utaratibu huo unakiuka haki ya washukiwa na kwamba yeye akiwa mmoja wao uchunguzi hadi ufanywe.
Somehow there is this feeling that because One is going to be investigated upon, you are guilty. There's nothing wrong. There's nothing wrong. One is innocent until you are proven guilty. And we should not be stepping outside from our jobs if something has come, unless it's very serious, it's conflicting, then, but you follow the law.
Na kwamba Kiplagat hapaswi kusimamia ofisi ya umma. Kwa mfano, kwa sasa yeye ni chancellor wa chuo kikuu cha Egerton.
You cannot stand up tomorrow and say this person will not hold office because of what we have heard.
Ripoti hiyo inawataja watu kadhaa wakiwemo wanasiasa ambao wanahusishwa na visa vya unyakuzi wa ardhi, mauaji ya wanasiasa wenzao na dhulma za vyombo vya usalama kwenye operesheni zao ndani ya serikali tatu zilizopita, ya muasisi wa taifa hayati Mzee Jomo Kenyatta, serikali ya rais mstaafu Daniel Arap Moi na ile ya Mwai Kibaki. Iwapo mwenyekiti wake hana imani nayo, hatima ya ripoti hii itakuwaje? Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Naam, basi na tukisalia katika mada hiyo hiyo ya ripoti ya Tume ya Haki, Ukweli na Maridhiano, yani TJRC, kama tulivyokuahidi tutakuwa tukichambua ama tukiendelea kuchambulia masuala tata ambayo yalinakiliwa katika ripoti hiyo. Na hii leo basi tunaangazia swala tata la ardhi, mtazamaji, na kama anavyoripoti mwanahabari mwenzangu Mashirima Kapombe, 50% ya maovu dhidi ya Wakenya yanatuama sana katika swala hili la ardhi.
I am submitting to you.
Ni siku mbili tangu Tume ya Ukweli, Haki na Maridhiano TJRC kupasua mbarika kuhusiana na dhulma za kihistoria kupitia ripoti yake iliyonakili maovu mengi yaliyotendewa Wakenya. Na japo TJRC imetoa mapendekezo ya jinsi ya kuvipoza vidonda vilivyoko, ardhi ni kidonda ambacho huenda kikawa kigumu kupoozwa.
If it is community land, then that community must prove that it was community land and it reverts to that community. And as at now, the community land will have to be managed under different tenure, whose law is yet to be passed. So some of these issues will not get an immediate answer. They will have to be dealt with as long-term issues.
Kati ya malalamishi yaliyotajwa katika ripoti ya TJRC, 50% ya malalamishi hao yaligusia ardhi. Aidha, ripoti hiyo imetaja baadhi ya viongozi wa sasa na awali kwa kushiriki unyakuzi wa ardhi, wakiwemo aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka, aliyekuwa mbunge wa Makueni Peter Kiilu, Rais Uhuru Kenyatta na Rais mstaafu Daniel Arap Moi.
Some of your competitors.
Lakini katika mdahalo wa urais mapema mwaka huu, Rais Uhuru Kenyatta alijitetea vikali kuhusiana na ardhi inayomilikiwa na jamii yake, haswa katika eneo la Taita Taveta, huku akisema familia yake haikuenda kinyume na sheria kumiliki ekari 30,000 katika eneo hilo.
We have not in any place acquired any land illegally except through willing buyer, willing seller, and to use it as a means of production to boost our own economy.
Sasa swali ni je, takriban miaka 50 baadaye mahakama itatathmini vipi msema kweli ni nani?
Sasa tuko na tume, tuko na taasisi ambayo imewekwa kikatiba, kisheria, ipewe nafasi na wananchi wafike pale waiulize tume iwajibike vya kutosha kulingana na jukumu iliyopewa na utaratibu uliopo kisheria, na watekeleze nguvu na kazi waliopewa kwa njia ya uwazi na ya haki.
Kulingana na ripoti hiyo ya tume ya TJRC, takriban ekari milioni 5 zilinyakuliwa kutoka kwa wamiliki halisi katika maeneo mbalimbali nchini, jambo ambalo limesababisha uhasama wa kikabila kwa miaka mingi. Na sasa japo kuna mwanga kutokana na mapendekezo ya TJRC, sheria bado ni msumeno, inakata mbele na nyuma.
Ni vyema Wakenya wenyewe waamue kuheshimu sheria ambazo wamepitisha na kuheshimu uamuzi utakaotolewa kisheria, ndio haya maneno yatatuliwe kwa utaratibu.
Na iwapo ripoti ya TJRC itapewa uzito unaostahili na serikali ya sasa, huenda hasira zinazochemka kila mara suala hili linapotajwa zitapungua. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Na tukiangazia zaidi kuhusu swala la ardhi, eneo la Pwani ndilo limeathirika zaidi na maonevu yanayohusiana na ardhi. Kulingana na tume ya TJRC, mateso ya ardhi Pwani ndio chimbuko la kundi la Mombasa Republican Council MRC. Jinsi mwanahabari wetu John Juma anavyoripoti, wapo wanaotumai ripoti itasaidia kuponyesha vidonda vyao na wapo pia wanaohisi kwamba hali itasalia vile vile.
Ndungu pia alisema hivyo hivyo, revoke hizi. Na baadhi ya waliotajwa wengine walikuwa kwenye mamlaka ya utawala hata serikali iliyopita. TJRC imetaja watu ambao wako sasa, ambapo ni pande zote mbili, walioshinda na walioshindwa.
Kando na ripoti hiyo kutaja pwani kuwa eneo lililoathiriwa pakubwa na migogoro ya ardhi, ambapo wakazi kindakindaki wamesalia maskuota bila ardhi wala hati miliki, ilhali wachache kutoka maeneo mengine wenye ushawishi wa mali, siasa na mamlaka wanamiliki mashamba makubwa.
Ziko sehemu nyingi zimechukuliwa, kuna majumba makubwa sasa yamesimama ya watu ambao ni waheshimiwa sasa.
Ripoti inapendekeza kufutiliwa mbali kwa hati miliki zote zilizopokelewa kwa njia haramu. Tume ya ardhi itwae ardhi zote haramu ili swala la uskuota lisuluhishwe.
TJRC natarajia kwamba nipate mafanikio ya kupata ardhi.
Kama hivi vizazi tunavyovizaa vije visipate shida kama hiyo, kwa sababu huwa vinahatarisha hata maisha yao.
Mkereketwa wa historia ya pwani Istanbul Narsir anashikilia kuwa pasi ya uwajibikaji, basi ripoti hiyo haitakuwa na manufaa abadan asilani.
Unachelea ikiwa hakutapata watendaji kazi wazuri kwenye serikali iliyoko, hii tume itakuwa kama tume nyingine zozote, ripoti yake itabakia kwenye masanduku, ifungiwe, iwe inashika vumbi tu. Hata hivyo lakini bado naweza kushawishi au kuwarai wa Kenya kwa kidogo tuwe na subra.
Anaibua hoja kwenye ripoti kuhusu suala la mwenyeji asili na mgeni wa mahali wanapozungumzia umiliki wa ardhi katika sehemu yoyote ya Kenya.
Neno indigenous ambalo kwa Kiswahili ni mwenyeji halisi wa eneo fulani, na neno non-Kenyan ambalo ni namna nyingine ya kusema mgeni, foreigner. Lakini hakuna ufafanuzi wa haya kwa sababu kama nilivyokupa khalfia, background ya historia, kwa kuna watu ni weupe na nyele za singa, lakini wako zamani kuliko watu weusi na nyele za koto ambao walikuja baadaye. Kwa hivyo hapa lazima tuwe tutashikilia, mimi binafsi nitashikilia mpaka nielezwe, kwa sababu alafu ukisema indigenous uweze pia kufafanua huyu mwenyeji halisi wa eneo fulani ni nani, kwa sababu nina wenzangu ambao wako sehemu za Vanga, Wavumba, kuna Washirazi, kuna hata watu wa kutoka sehemu za Pemba ambao wako kabla ya uhuru mpaka leo hawana vitambulisho. Utampa haki lini huyu? Je, kama ana ardhi utakubali ni yake?
Pendekezo kwamba usorovea na usajili wa ardhi zilizosalia za serikali au zinazosimamiwa na mabaraza na ambazo zimetengewa mbuga za wanyama na kingo za mito ni miongoni mwa mapendekezo anayohoji yataweza kunufaisha, lakini kwa matendo wala si vilimiladha.
Mkenya awache mambo ya hamasa hamasa, kuchezewa hisia na fikra zake. Mkenya ni lazima sasa ajielimishe, kwa sababu katiba inamruhusu kuwa na information wakati inaotakana, aone stakabadhi, aone kila hii mambo ya kuwa mtu ana mvi au umri wake mkubwa akisema ni kweli, huu wakati umekwisha. Sasa ni ukisema uthibitishe unayosema kwa stakabadhi inayofaa.
Yote kenda kumi ni ushauri kwa Wakenya kuhusiana na dhulma za tangu jadi na maovu ambayo yamechangia ukosefu wa usawa miongoni mwa watu au jamii.
Tuacheni kulalamika, tuanze kuwajibika. Kwa Kiingereza wanasema stop agonizing, start organizing.
Ripoti ya Tume ya Haki, Ukweli na Maridhiano TJRC itasawazisha mambo. Je, waliodhulumiwa watatimiziwa haki? Vizazi vijavyo watakoma kuhangaishwa? Ni maswali ambayo yatahitaji muda kupata majibu mwafaka. John Juma, KTN, Kilifi.
Na mtazamaji, basi Mkenya una fursa ya kujua taarifa kikatiba, ndio maana KTN leo tunakuletea mauvumbuzi huu ambao tunakuja nao polepole kuambatana na ripoti ya TJRC. Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo.
Na mtazamaji, usiende mbali, tunapata pumziko kidogo, tutarejea na habari kuhusu msako ambao umefanywa jijini kuhusiana na kanda ambazo hazijanakiliwa katika njia inayofaa. Basi usiende mbali.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo katika baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia leo.
Karibu sana mtazamaji kwa taarifa zetu za KTN leo. Iwapo unaungana nasi sasa, taarifa zetu huanza mwendo wa saa 12:30. Naitwa Mary Kilobi, tupate vidokezo.
Alipokuwa katika wizara ya huduma za matibabu, alitishia kuwapiga kalamu wauguzi walioshiriki mgomo. Na sasa huenda akajipata tena katika wizara inayosimamia wafanyikazi wa umma ambao kwa mara kadhaa wamekuwa wakishiriki migomo. Je, hali itakuwa vipi? Ninaye nimzungumzia ni Kazungu Kambi. Mimi ni Zubeida Kome.
Wauzaji filamu kinyume cha sheria cha vipindi vya KTN vya Jaramandia la Uhalifu na Jicho Pevu wajipata mashakani. Mimi ni Mohamed Mahmud na nimekuandalia taarifa hii kutoka hapa jijini Nairobi.
Na baadhi ya habari za michezo ambazo tumekuandalia usiku wa leo ni kurejea tena kwa timu ya taifa kwa Wilson Oburu Obungu wa klabu ya Bandari, alikadhalika uhamisho wa soka bara Uropa. Mimi ni Hassan Juma.
Karibu. Orodha ya mawaziri 18 wa serikali ya Uhuru Kenyatta sasa ni kamili. Rais hii leo ameteua mawaziri wa wizara mbili, ile ya leba na wizara ya usalama wa taifa.
Joseph Ole Lenku ameteuliwa kusimamia Wizara ya Usalama wa Taifa, huku aliyekuwa waziri msaidizi katika Wizara ya Huduma za Afya katika utawala wa Rais mstaafu Mwai Kibaki, Kazungu Kambi, akiteuliwa kusimamia Wizara ya Leba.
Je, kwa Kazungu Kambi ni tuzo kutoka kwa serikali ya Uhuru ama amepewa nafasi hiyo kutokana na ujuzi wake?
Ni mwezi mmoja tangu Rais Uhuru Kenyatta kutangaza majina ya baraza lake la mawaziri na kuacha wengi wakibashiri ni nani atakayejaza pengo la wizara mbili zilizosalia. Hii leo basi majina yamewekwa wazi.
When God decides to bless you, there is no limit. Yeah.
Kutana na Joseph Ole Lenku ambaye ameteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta kusimamia Wizara ya Usalama wa Taifa. Ni sura mpya sawa na watangulizi wake, lakini katika sekta ya biashara si mgeni machoni pa wengi, kwani bwana huyu amekuwa akihudumu kama meneja katika hoteli ya utalii.
I didn't see it coming. My staff alerted me. I was in my normal work duties in the office when the staff said there's some breaking news. So I was pleasantly surprised.
Anapojitayarisha kuingia kichinjioni mbele ya wanakamati wa bunge kuhusu uteuzi wa maafisa wa umma, si siri kwamba mzigo unaomsubiri ni mzito mno, uzito zaidi ukiegemea upande wa usalama wa taifa. Tafakari mtazamaji, yale ambayo yamekuwa yakigubika taifa siku za hivi karibuni, majonzi na makovu ya kupoteza raia wasio na hatia kupitia mikononi mwa wahalifu, bila kusahau tishio la magaidi ambalo limekuwa likitikisa usalama wa taifa.
Definitely the government has a system of knowing what goes on, who we are, and they know why they made the choice.
Bila shaka kwa hamu kila mmoja amekuwa akisubiri kuona atakayevishwa kiatu hiki na iwapo kweli kitamtosha, ikizingatiwa kuwa kwa miaka mingi usalama wa taifa umesalia kuwa jinamizi linalokosesha usingizi taifa. Kisha kuna yale mageuzi katika idara ya usalama. Kumbuka kwamba utendakazi katika idara ya polisi kumesalia kutiwa kwenye mizani, baadhi wakishtumu idara hii kwa kulaza damu. Hata hivyo, kuna wale wanaosema kwamba tatizo ni ukosefu wa vifaa Miongoni mwa maafisa wa polisi, ukosefu wa motisha ya kufanya kazi kutokana na mazingira magumu ya utendakazi yakiwemo malipo duni na makazi miongoni mwa mambo mengine.
The work is doable.
Tukisubiri kuona iwapo ataupita mtihani atakapochujwa na kamati ya bunge. Upande mwingine ni Kazungu Kambi ambaye ameteuliwa kusimamia wizara ya leba. Kazungu Kambi si mgeni machoni pa umma, kwani alihudumu kama waziri msaidizi katika wizara ya huduma za matibabu. Uteuzi wake hata hivyo umepokelewa kama tuzo kutoka kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, hasa upande wa naibu rais William Ruto, ikizingatiwa mchango wake katika siasa za chama cha URP wakati wa kampeni za uchaguzi. Alipokuwa waziri, Kazungu Kambi alikwaruzana mara kadhaa na wauguzi, hasa alipotishia kuwapiga kalamu walioshiriki mgomo. Iwapo wabunge watamkubali, basi atasimamia wizara kuhusu wafanyikazi wa umma na itasubiriwa kuona jinsi atakavyoshirikiana nao ili kukomesha migomo ya mara kwa mara. Zubeida Kome, KTN Leo.
Msako ambao uliendeshwa na maafisa kutoka bodi ya hati miliki humu nchini MSCK leo umepelekea kunasa kanda ambazo zilikuwa zimenakiliwa kwa njia isiyo halali katika baadhi ya maduka hapa jijini Nairobi. Mamia ya kanda za makala maarufu ya KTN Leo Jicho Pevu zilinaswa na watuhumiwa wake wanatazamiwa kufikishwa mahakamani hivi karibuni.
Ni biashara zinazoendelezwa kwa kunakili kinyume cha sheria na kuuza kanda za video na kuwanyima mapato wasanii na mashirika yanayoandaa filamu na vipindi hivyo. Ingawa ni biashara zilizonawiri kwa kuuza filamu kutoka mataifa ya magharibi baada ya kupewa leseni za kuziuza na bodi ya hati miliki, msururu huo umegeukia kazi za wasanii mbalimbali humu nchini ikiwemo vipindi vya muziki na televisheni. Makala maarufu ya KTN Leo ya Jicho Pevu na kipindi cha Jaramandia la Uhalifu kinachokujia siku ya Jumapili, sasa kanda zake zimepata soko, ingawa si kwa kihalali. Kunakili kwa kanda za filamu na muziki humu nchini kinyume cha sheria kinawanyima wasanii mamilioni ya fedha.
Wasilokuwa wakijua ni kwamba Rasta tayari alikuwa kashaondoka katika majengo haya yake na kuelekea katika boma ya mke wake wa pili kupumzika.
Watu kadhaa wakiwemo wachuuzi walitiwa nguvuni huku wakisubiri kufikishwa mahakamani hivi karibuni. Hii imekuwa mzigo mkubwa kwa shirika linalosimamia hati miliki humu nchini, kwa wafanyabiashara wanaoendelea kuuza bidhaa kama hizi kinyume cha sheria. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.
Na tukiendelea na taarifa zetu, maafisa wa polisi katika kaunti ya Garissa wameanzisha msako mkali dhidi ya washukiwa wanaodaiwa kuhusika na mauaji ya watu wawili katika matukio mawili tofauti. Katika tukio la kwanza, inadaiwa kuwa watu wawili, mmoja anayeaminika kuwa askari wa magereza aliuawa hapo jana kwa kupigwa risasi karibu na kambi ya polisi wa kupambana na magaidi, ilhali tukio la pili lilitokea katika eneo la Ifo ambapo walinzi watatu waliuawa kwa kupigwa risasi katika soko la Ifo. Kenya ni nchi salama, na haya ni matamshi ya balozi wa Japan humu nchini Toshihisa Takata. Balozi Takata alisema kuwa licha ya visa vya ukosefu wa usalama ambavyo vimeshuhudiwa humu nchini, Kenya ingali miongoni mwa mataifa yaliyo na amani. Aidha, Balozi Takata alisema kuwa mkutano wa kimataifa kuhusu maendeleo ya Afrika TICAD utakaofanyika mwezi Juni Japan unatarajiwa kuwa wa manufaa kwa ukuaji wa mataifa ya Afrika. Alikuwa akizungumza katika makao makuu ya shirika la Standard Group alipokutana na afisa mkuu wa kampuni ya Standard Group Sam Shollei.
TICAD, Tokyo International Conference on African Development, which was started 20 years ago, 1993, is a forum for one, the forum for Exchanging views among African leaders and other representatives of partner countries and international organizations, Japan being the host, for, say, discussion forum for African development. And the second purpose is to mobilize support of international community for African development.
The reason for his visit is and he visit ahead of the Tokyo International Conference on African Development, which is held every 5 years and is attended by heads of states from across Africa. But before that, there is preparation. So I think ambassadors of Japan around Africa then use this opportunity before the conference to have conversations with the host country about the reasons why they are doing this, which is really aimed at sustainable development for Africa.
Kwingineko, wataalamu wamekita kambi katika eneo la Nyeri wanakotoa mafunzo ya bure kwa wakulima kuhusu mtindo ama mitindo ya kisasa ya kilimo. Mwanahabari Carol Nderi ametuandalia taarifa kuhusiana na mitindo hiyo ya kisasa ya kilimo.
Kwa wakati huu nyanya sasa zimeadimika mno, huku moja inayopatikana sokoni ikiuzwa kwa shilingi 10 kutokana na mvua nyingi kuharibu mavuno. Lakini wakati wa kutumia mienendo ya kisasa ya kilimo umewadia, mitindo ambayo itahakikisha kuwa maghala ya chakula yamesheheni vyakula na kufukuza janga la njaa pamoja na kuepuka madhara ya mabadiliko ya hali ya anga. Wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Penn State Marekani wako hapa Nyeri kuwahamasisha wakulima kuhusu mradi huu wa greenhouses zinazotumia rasilimali zinazopatikana kwa urahisi.
Time your crops right so that we are not growing like tons and tons of tomatoes, most of which rot because you can't get them to market.
Dkt. Wanjiru Kamau ni Mkenya anayeishi Marekani na alieleza kuhuzunishwa kwake na tatizo la njaa linalokumba baadhi ya nchi za bara Afrika, ilhali Marekani chakula kimejaa kochokocho hata bila kuwepo kwa mashamba. Na licha ya miaka yake 72 amejitosa kwa mpango huu wa kufunza wakulima mitindo ya kisasa ya kilimo. Na je, japo ni suala ambalo linafanyiwa utafiti na wataalam, umewahi kujiuliza ni kwa nini visa vya saratani vimeongezeka? Dkt. Wanjiru anaeleza madhara ya baadhi ya dawa zinazotumika kwa mimea.
Kila mahali mtu anakuambia piga ndawa, piga ndawa, na hiyo dawa kama ile nyanya hata ile mdudu anakataa kutumia, na hizi inaleta kansa.
Mtazamaji, hivi sasa nyanya moja inauzwa kwa shilingi 10 kutokana na mvua kubwa ambayo imeshuhudiwa. Lakini kupitia mradi kama huu almaarufu greenhouse, bila shaka mkulima mdogo mdogo ataweza kufaidika katika kilimo chake bila kutegemea misimu ya anga. Carol Nderi, KTN, katika eneo la Wambugu Farm hapa katika kaunti ya Nyeri.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa kutoka kaunti mbalimbali, na hivi sasa tunarudi hapa jijini Nairobi.
Na sasa tupate pumziko, muda usio mrefu tutarejea na habari zaidi, usiende mbali.
Pata kamusi kwanza.
Ya leo tunaangazia neno maruweruwe. Hii ni hali ya kupoteza fahamu. Mfano katika sentensi: watu wengi huwa na maruweruwe baada ya kuzimia au kuzinduka kutoka usingizini.
Na mtazamaji, taarifa ambazo zinatufikia sasa ni kwamba kamati ya bunge kuhusu sheria imesema ni kinyume cha sheria kupunguza mishahara ya wabunge.
Uamuzi huu umetolewa baada ya kamati hiyo kutwikwa jukumu la kudadisi iwapo tume ya mishahara na marupurupu ilikiuka sheria kwa kupunguza mishahara ya wabunge. Mtazamaji, taarifa kamili basi utazipata katika taarifa zetu za saa 3.
Ni taarifa ambayo imetufikia sasa hivi inayosema kamati ya bunge kuhusu sheria imesema ni kinyume cha sheria kupunguza mishahara ya wabunge.
Uamuzi huu, mtazamaji, umetolewa hasa baada ya kamati hiyo kutwikwa jukumu la kudadisi iwapo tume ya mishahara na marupurupu ilikiuka sheria kwa kupunguza mishahara ya wabunge. Kumbuka taarifa hii basi ambayo tumeipokea hivi sasa, utapata taarifa zaidi katika taarifa zetu Kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3. Kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana mtazamaji wa kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Niite Manzu.
Mimi ni Mary Kilobi, uwe na usiku mwema.